Kwa jina naitwa Sheikh Alito, mwenyekiti ambaye muda wangu umeshaisha. Nimefika hapa kwenye tukio hili baada ya kupigiwa simu. Kuna tukio hapa eneo la Mtaa wa Mlimani kata ya Maporomoko, na kwamba kuna mtu amekamatwa ni mwizi, na nilipofika mimi ni kwamba alikuwa tayari ameshakufa. Juu ya kufa au kutokufa kwa kweli atathibitisha mganga, lakini alikuwa tayari, alikuwa kwenye hali mbaya, na raia wengi ambao walikuwa wamekusanyika wenye hasira wakilalamika kwamba tumezidiwa na hawa wezi. Na ni kweli wananchi wanajichukulia sheria mkononi. Mimi ningeshauri tu kwamba wasifanye hivyo. Sheria ipo, imetungwa na bunge na mahakama ipo kwa sababu ya kutetea au kwa ajili ya matukio kama haya. Ile isipokuwa sasa wananchi wameamua wanachukua sheria mkononi kutokana na matukio ambayo yamekuwa mengi sana ya ubakaji, ya ulawiti, wizi wa mchana, wizi wa usiku, na hili nadhani ndio limepelekea hasira.
Naitwa Paulo Ndele Mwampimbi. Mimi ni mkazi wa Umalila, lakini hapa nipo kikazi Tunduma. Lakini tukio kwa ile ambalo nimeliona hapa, kiukweli mimi mwenyewe japokuwa nimefika limeshaanza, lakini wananchi wenye hasira kali wanachodai ni kwamba hawa jamaa wamekutwa ndani wakiwa wakibeba vitu. Kwa hiyo baada ya yule dada kupiga kelele, ikaonekana watu sasa kujitokeza na kuanza kuchukua sheria mkononi.
Kushuhudia ni kwamba huyu mtu baada ya kukuta anawaka moto, kwa kweli roho imeniuma, kwa sababu huwezi jua kinachoendelea ni nini. Wananchi wa Tunduma inatakiwa tutumie busara kutokana na hali ambayo hatuna uhakika nayo, alafu tunachukulia sheria mkononi. Ili ni kosa la jinai. Hata mtu kama amekuja kuibia, inatakiwa uchukue, yani kuna vyombo vya sheria ambavyo vinatumika katika mtaa wetu. Kuna mtendaji, kuna ofisi ya mtaa, alafu kuna vyombo vya serikali ambao ni polisi. Kwa hiyo tusichukulie sheria mkononi. Naombeni sana